Young Africans itachangia shilingi milioni 100. Wow.
Mashabiki wa Young Africans wameijia juu klabu yao yani Yanga baada ya kuonekana Engineer Hersi Said kuweza kutangaza kutoa au kuweza kujitolea kiasi cha shilingi milioni 100 ambako kinatoka katika timu hiyo. Engineer tu Hersi Said aliweza kuongelea swala la kuchangia mchango wa kiasi cha shilingi milioni 100 kutoka katika mfuko wa klabu ya Young Africans. Ikumbuke tu kwamba timu hiyo au Young Africans imeweza kuichangia sehemu kama inavyojulikana pia chama hicho kinafanya harambee ya kuweza kuchangisha pesa ambazo hivi karibuni mwezi ujao kuna swala la kampeni ili kuweza kuendesha masuala mazima ya kampeni. So Young Africans imeonekana pia rais wao kuweza kuchangia Engineer Hersi Said kiasi cha shilingi milioni 100. So hiyo imeleta kama discussion kubwa na mashabiki wameijia juu klabu yao baada ya kuona kwamba hii issue ambayo imeweza kufanyika so mzuri. So imeonekana kama vile Young Africans wanachezea pesa zao, yani pesa mashabiki zinachezewa. So wamekuja juu sana, wengine wakidai kwamba haiwezekani hiyo pesa kuingia kwenye chama. Ikumbuke tu kwamba shirikisho la mpira wa miguu duniani linakataza ile swala timu yoyote ile kuweza kujishughulisha au kuweza kujiingiza kwenye masuala ya chama au masuala ya siasa, ambako kigundulika kwamba unajihusisha au mwanachama wa kutoka kwenye chama cha mpira wa miguu tena unajihusisha na masuala ya siasa, unaweza ukapigwa bani mbaya sana. So ikumbuke tu kwamba hivi juzi iliweza kutokea watu kuweza kuingia na bendera uwanjani ya Tanzania. So imekuwa kama ni siasa hivi ambayo imekuwa inaendelea katika michezo yetu. So CAF imekuwa ikikemea sana hilo swala. Sasa Young Africans wamesikika wakisema hivi bwana, wameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 100, huku pia baada ya sekeseke kubwa mashabiki kuweza kujia juu klabu hiyo. Sasa hivi Young Africans wameweza kuchapisha, uongozi wa Young Africans Sport Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyoko chini ya mdhamini mfadhili wa klabu yetu Ghalibu Said Mohamed, na sio kupitia hela ya wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu. Kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato, GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka 3 kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sport Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele, nyuma mwiko. Klabu hiyo imeweza kuchapisha jarida katika peji yake ya Instagram. Hiyo pesa haijatoka kwenye mfuko wa klabu, lakini hiyo pesa imetoka kwa mfadhili wa timu hiyo GSM, ambako kama ilivyo ada au kama walivyoelezea ni kwamba hiyo pesa pia haijatoka kwenye mifuko ya klabu hiyo. So ni kwamba tu mashabiki walikuja juu sana kusema kweli, au kuhusiana na hii issue ya kuingia ya Young Africans kuweza kuingia katika chama hicho au kujihusisha na mambo ya chama. So imekuwa kama gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Je, vipi wewe shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia ile swala, unaona kwamba walichokiweka Young Africans ni cha kweli au vipi, kwamba klabu hii bado inajihusisha na masuala ya chama? Inakuwaje? Dondosha komenti zako afu tuambie. Kumbuka tu hii ni Mponela Updates, bila kusahau katika kipaza side side. Bye bye.